God have mercy upon us.
Umeona? Njoo njoo. Mimi nakuuzia na mihogo yote. Ya kwangu kote kote. Njoo uone. Unaona bwana? Yaani hapa kikubwa zaidi mimi nachotaka kufanya, mimi nataka nisafiri. Alafu pia nataka nifungue biashara mpya. Nataka sasa hivi naona tu wao wenye viwanda vya bia wanapata hela, mimi nafungua tu pombe zangu. Kwa hiyo hapa mimi nakuuzia kwa bei nzuri kama tulivyokubaliana. Hapa mimi wewe ukinipa milioni 80 mimi nitakupa na kuuzia na kila kitu, na hata hii nani naona kama mbegu nataka nitakupa tu mapapai haya. Migomba, mbegu za migomba nitakupa. Sema tu wewe unataka mbegu ngapi za migomba?
Kaka, mbona sikuelewi tena?
Ah, tumekubaliana, ndio maana kwamba kuna mbegu za mapapai, kuna mbegu za nani za size boss.
Safi.
Bwana. Dada alikuwa anataka mbegu za nani? Za miogo.
Za mapapai.
Lakini si unajua kilichonileta kakaangu.
Nini? Nini?
Sasa nikwambia nataka unasema unaniuzia eneo kaka.
Ah, kukuuzia mapapai nimesema nitakuuzia. Kama mapapai nitakuuzia, mikula migomba.
Yapo, yapo.
Ah, mbona sikuelewi kakaangu?
Kwani dada, niko serious, ndio maana nimekuwa naona kama hivi.
Wewe kaka huko mbona hauko serious?
Kuna mbegu za miogo.
Tunaongea nini?
Eh?
Mimi nataka eneo, mnasikia unasema mbegu za mihogo.
Eneo kwako utapanda tu. Eneo mbona yapo tu. Kikubwa wewe ni kukupa mbegu. Hata sungura tunafuga.
Hapana, mbona sikuelewi sasa? Yaani unaona umenibadilikia.
Dada, nikubadilikia vipi?
Sielewi.
Kwa nini unaleta